Tasallamnaha min akhwatina alaziza, tuliyapokea kutoka kwa dada zetu watukufu. Mimma yataallaqu binnisai, katika yale ambayo yamefungamana na wanawake. Falnabtadiu bisualin min ukhtina alkarima, basi tunaanza na swali kutoka kwa dada yetu mtukufu, qailatan, hali ya kusema ightada ba'dhu alhawamil fi biladina, imezoea baadhi ya wenye mimba katika miji yetu, ayatanawalna twina walfaham, kutumia udongo na mkaa, wakta alhamli, wakati wa mimba. Fama hukumu shar'i fi hadha al-amri, ni nini hukumu ya sheria katika jambo hili? Alhabaha shari'u am la, je, imelibihisha sheria au hapana? Aljawab, jawabu lake, idha nadharna qaula alulamai, tunapoangalia kauli za wanawazuoni, anna al-asla fil ashyai alhibaha, kwamba asli katika vitu vyote ni uhalali, illa ma nassa bitaharimihi, ila jambo ambalo Qur'ani imeliweka wazi uharamu wake, au ma tahaqqaqa annahu mudhiru, au jambo ambalo imelihakikisha hilo jambo lenye kudhuru. Waktashafa al-atibau annahu yusabbibu adhiraran kathira, na wamepekua madaktari kwamba hilo jambo la kula udongo na mkaa lenye kusababisha madhara mengi. Faqad suila Ramli, hakika ameulizwa Ramli, an ba'dhi nisai fi halati lhamli, kuhusu hali ya mimba katika wanawake. Yabitalina birrahami, wanaondwa na kichefuchefu. Yaakulna twafal, wanakula twafal. Wa huwa baqaya nail, na hiyo twafala ni masafa ya mito. Faqala yajuzu aklu, akasema kuna juzu kuula, lakin kama qulna marji'u ila dhararin kathira wa adamihi, lakini kama tulivyosema marejeo ni kwenye madhara mengi au kukosekana kwake. Idhan, kwa ajili hiyo basi, fa idha kana twinu au fahan, utakapokuwa udongo au mkaa, la yadhuru bilhamli, haudhuru mimba, fala jaraha bitanauli, hapana vibaya kutumia kwayo. Wa hadha wabillahi tawfiq, wassalamu ala ma.